Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amewataka waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali nchini kushiriki katika kongamano la Idhaa ya Kiswahili Duniani linalotarajiwa kufanyika hapo kesho katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakili Kikwajuni mjini Unguja.
Baraza la Kiswahili Zanzibar kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili Tanzania pamoja na Idara ya Utamaduni Zanzibar, tunatarajia kufanya kongamano kubwa la idhaa za Kiswahili duniani ili kuwakutanisha wadau wa habari mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Na shabaha ya kongamano hili ni kutathmini matumizi ya Kiswahili katika vyombo vya habari duniani. Ndugu waandishi wa habari, mada kuu katika kongamano hilo ni kujadili fursa na changamoto za mawasiliano ya habari katika maendeleo ya Kiswahili, ambapo kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema Kiswahili ni nyenzo ya mawasiliano, tujiamini kukitumia. Ndugu waandishi wa habari, kongamano hili linatarajiwa kuwa ni la siku mbili, ambapo tutaanza tarehe 18 na kumaliza tarehe 19 katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil hapo Kikwajuni. Ndugu waandishi wa habari, kongamano letu linatarajiwa kuwa na mambo yafuatayo: uwasilishaji wa makala na mijadala, utoaji wa tunzo kwa waandishi, ziara ya kitalii katika vituo vya redio na television ambavyo vitaangalia kaburi, vitajumuisha kuangalia kaburi la hayati Abeid Amani Karume Kisiwandui na kutembelea kisiwa cha Prison Island. Na nne, tutafanya maonyesho ya vitabu pamoja na wajasiriamali. Ndugu waandishi wa habari, katika shughuli hiyo pia kutakuwa na tunzo za umahiri wa uandishi wa Kiswahili na kushajiisha matumizi fasaha ya sanifu ya Kiswahili katika vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa, na aina za tuzo hizo ni kama zifuatavyo: A, chombo bora cha habari cha TV. B, chombo bora cha habari cha redio. C, chombo bora cha habari cha gazeti. D, chombo bora cha habari cha mitandao kijamii. E, mwandishi bora anaitumia Kiswahili sanifu na fasaha wa TV. F, mwandishi bora anaitumia Kiswahili sanifu na fasaha wa redio. J, mwandishi bora anaitumia Kiswahili sanifu na fasaha wa gazeti. Na H, mwandishi bora anaitumia Kiswahili sanifu na fasaha kupitia mitandao ya kijamii, na viongozi wawili wanaoendeleza Kiswahili.
Akijibu maswali ya waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari, Mheshimiwa Tabia amefahamisha kuwa makongamano kama hayo yana tija kubwa, kwani yanasaidia kujenga umoja na upendo kwa kuitumia lugha ya Kiswahili, huku wizara yake ikiahidi kushirikiana na nchi jirani za Afrika ili kubuni vipindi vizuri vya Kiswahili.
Mpaka sasa hivi tunayo programu ya kuuza makamusi katika zile balozi ambazo zimekwisha jitokeza, ubalozi wa Italy, ubalozi wa Faransa yenyewe pamoja na balozi nyingine. Kwa hivyo Baraza la Kiswahili pia linafaidika kwa kupata fursa ya kuuza zile kamusi pamoja na kukieneza Kiswahili. Lakini vile vile Waswahili wenyewe wanapata fursa mbalimbali, wanaajiriwa Takiluki na kwingineko kwa lengo la kuwafundisha wageni Kiswahili, lakini lengo pia kuwaelimisha watu namna bora ya matumizi ya Kiswahili. Na makongamano ya mara kwa mara ya idhaa za Kiswahili yanatija, yanaunganisha Afrika, yanaitambulisha Kiswahili duniani, na ndio maana tukafanikiwa kuwa na siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo wanapopata zile tuzo wanapata kutambulikana zaidi, kwa hiyo wanapata motisha, wanapata kuwa na hamu na hamasa ya kutumia Kiswahili. Lakini tamasha hili au kongamano hili linatusaidia kujenga urafiki baina ya Waafrika, kujenga umoja baina ya Waafrika, kujenga upendo juu ya lugha ya Kiswahili baina ya Waafrika. Kama tunavyofahamu, watu watakuwa wanatoka nchi tofauti, watapata kujuana, watapata kuelezana mambo mengi, watapata kubadilishana tamaduni Mbalimbali za nchi yao. Pia hiyo ni miongoni mwa mafanikio. Tuko tayari kuunga mkono kupitia Baraza la Kiswahili Zanzibar, lakini kupitia idhaa za Kiswahili za Zanzibar. Na tutajitahidi kusaidiana nanyi Burundi kwa kuhakikisha tunakusaidieni kubuni vipindi. Wakati mwingine tukiwa na vipindi vizuri vinavuta washabiki, mfano michezo ya kuigiza, ngojera, mambo ambayo ya kiubunifu, ya kiburudani zaidi. Kwa hivyo tutakusaidieni kwa kushirikiana na idhaa za Zanzibar za walimu ambao wanatakiwa waende kufundisha Kiswahili. Basi tuna kupitia BAKIZA tunahamasisha na walimu wanapata kwenda kufundisha Kiswahili nje ya nchi mbalimbali, China, Marekani pamoja na kwingineko. Na kwa kuthibitisha hilo, juzi tu tuna maombi ya walimu wanne wametakiwa kwenda, ingawa walitakiwa kwa kujigharamia kwanza. Kwa hivyo wizara sasa hivi inatengeneza utaratibu mzuri wa kuwasaidia kufika kule, lakini stahiki zao wakifika kule watapewa.
Kongamano hilo linatarajiwa kuanza Machi 18 mwaka huu na kumalizika Machi 19, ambapo mgeni rasmi katika kongamano hilo anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leila Hamisi, MiniTalkTz.